Leo hapa ni mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar, ndugu Ali Abdalla Ali, ambapo tumewaita leo hii kwa lengo kubwa la kuweza kupata taarifa za utekelezaji wa kazi za Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi hasa kwa kipindi cha miezi minne ambacho kinachoanzia mwezi Septemba hadi Disemba mwaka 2022. Naomba kuwasilisha kwenu taarifa hiyo kama ifuatavyo. Taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya ZAECA kwa kipindi cha mwezi Septemba hadi Disemba mwaka 2022. Leo hii tarehe 19 mwezi wa kwanza 2023. Ndugu wanahabari, kwanza kabisa sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana nasi tena hapa leo tukiwa wazima wa afya na kuendelea na majukumu yetu ya ujenzi wa taifa letu. Lakini pili, nichukue fursa hii azimu kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar kumshukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa kuendelea kutuamini na kuwa na imani na utendaji wa kazi za ZAECA katika kipindi chote ambacho ZAECA inatekeleza majukumu yake. Lakini pia tunapenda kumshukuru kwa pamoja makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar Othman Masoud Othman, lakini pia makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdalla na viongozi wengine wote wa serikali wakiwemo mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa kutupa mashirikiano ya karibu katika kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Aidha, nachukua fursa hii kuwashukuru wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwa kutupa mashirikiano makubwa katika kutekeleza majukumu yetu ya karibu. Lakini kipekee nachukua fursa hii kwa kushukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kuwa pamoja nasi wakati wote kwa kutoa taarifa hizi za ZAECA juu ya utendaji wake na kuzifikisha kwa wananchi kwa lengo kubwa lile lile tu la kuzuia vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi ndani ya nchi yetu. Ndugu wanahabari, kama ilivyo taratibu wa kukutana na kutoa taarifa kwa umma, leo hii tumeamua kukutana tena kwa lengo la kutoa taarifa za majukumu na utekelezaji wa kazi za ZAECA kwa kipindi hicho ambacho nilichokieleza kuanzia Septemba hadi Disemba. Na hii ni kwa mujibu wa sheria ya sheria ya Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi, lakini pia ni sehemu ya utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ambalo alilitoa wakati akiniapisha kushika nafasi hii ya mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi kwamba kila baada ya miezi mitatu tuweze kutoa taarifa kwa umma juu ya utendaji wa kazi za Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi kwa lengo lile tu wananchi wapate kujua taasisi yao imefanya kazi gani katika kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi Zanzibar. Katika kipindi hicho cha miezi minne kinachoanzia mwezi Septemba hadi Disemba 2022, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar imetekeleza majukumu yake kama ifuatavyo. Kwanza, kufanya uchunguzi wa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ambapo kama tunakumbuka nyote waandishi wa habari pamoja na wananchi, wakati Mheshimiwa Rais ananiapisha alinikabidhi ripoti tatu za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na akaniagiza kwamba katika kazi yako ya mwanzo utakayofanya ni kuzipitia zile ripoti, lakini pia kuchukua hatua kwa wale wote ambao watakaobainika kuhusika na tuhuma mbalimbali ambazo wametajwa katika ripoti hizi. Naomba kutoa taarifa rasmi kwamba katika kipindi hichi cha miezi minne Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi imekamilisha kuzifanyia uchunguzi ripoti mbili kati ya hizo ambazo ni ripoti ya hesabu ya serikali za mitaa, lakini pia ripoti ya mashirika na taasisi zinazojitegemea. Aidha, ZAECA inaendelea na uchunguzi wa ripoti za tuhuma za ubadhirifu wa fedha unaohusisha Wizara ya Afya pamoja na ripoti ya ukaguzi wa mifumo ya TEHAMA ambayo hapa inahusiana na masuala mazima ya ulipaji wa fedha za serikali kupitia mifumo ya TEHAMA, ambapo taarifa za uchunguzi wa ripoti hizo zitatolewa kwa wananchi mara baada ya kazi zote kukamilika. Kufuatia uchunguzi huo, hatua mbalimbali zimeanza kuchukuliwa na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi kwa mujibu wa sheria, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia sheria ya Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi namba 1 ya mwaka 2012. Miongoni mwa hatua ambazo ZAECA imeweza kuzichukua kupitia ripoti hizo ni kama ifuatavyo. Moja, kutoa ushauri kwa taasisi mbalimbali za serikali kuchukua hatua juu ya kasoro zilizobainika katika ripoti hizo. Lakini pili, kutoa elimu kwa viongozi na watendaji wa taasisi mbalimbali za serikali juu ya udhibiti wa vitendo vya rushwa katika taasisi zao.
Tatu, kuandaa majalada ya kesi ambayo wakati wote yatawasilishwa kwa mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa hatua zaidi za kisheria. Kazi ya pili ambayo imefanywa na mamlaka kuzuia rushwa na uhujumu uchumi katika kipindi hicho ni kufanya uchunguzi wa taarifa za tuhuma mbalimbali za vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Katika kipindi hicho, ZAECA imepokea jumla ya tuhuma 238 ambazo zinahusiana na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Kati ya tuhuma hizo, tuhuma 168 zinaendelea na uchunguzi, tuhuma 6 zimewasilishwa katika taasisi nyingine kwa kuendelea na hatua ikiwemo jeshi la polisi na idara ya uhamiaji. Tuhuma 19 zimefanyiwa udhibiti kwa kutoa elimu na tuhuma 45 zimetolewa ushauri wa kisheria. Aidha, jumla ya majalada 18 yamefikishwa katika ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DPP kwa hatua zaidi za kisheria ikiwemo kuwafikisha mahakamani watuhumiwa. Kazi ya tatu, kuwafikisha watuhumiwa mahakamani kwa kushirikiana na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Kwa kipindi hicho cha mwezi Septemba hadi Disemba 2022, jumla ya majalada 14 yamefikishwa mahakamani kwa tuhuma kwa hatua za kusikilizwa. Kesi hizo zinawahusisha jumla ya watuhumiwa 36 ambao kati ya hao 24 wamepatiwa dhamana na 12 wamenyimwa dhamana na mahakama kutokana na makosa yao kutokuwa na dhamana ya kisheria. Kazi nyingine ambayo imefanywa na mamlaka kuzuia rushwa na uhujumu uchumi ni kufanya udhibiti wa vitendo vya rushwa na hujumu uchumi. Katika kipindi hicho jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 580 593,549 zimefanikiwa kuokolewa, kwa maana kwamba kudhibitiwa na kurejeshwa katika mfuko wa hazina wa serikali, ambazo fedha hizo zimelipwa kama ni sehemu ya madeni katika taasisi mbalimbali za serikali. Kati ya fedha hizo jumla ya shilingi bilioni 3 milioni 385 laki 763,549 zimerudishwa katika taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar ZAA, Mamlaka ya Maji ZAWA, Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA. Aidha, jumla ya shilingi milioni 194,830,000 zimerudishwa kwa wananchi kufuatia madai yao mbalimbali yaliyowasilishwa ZAECA na kufanywa kazi, ikiwemo madai ya mishahara ya wafanyakazi 700 wa hoteli za kampuni ya Pilipili. Aidha, ZAECA imetekeleza majukumu yake ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa na fedha ahueni wa Uviko 19. Katika kipindi hicho, ZAECA imefanya ufuatiliaji na ukaguzi wa miradi ya maendeleo 59 iliyopo katika hatua mbalimbali, ambayo mengine imezinduliwa na kuwekewa mawe ya msingi wakati wa shamra shamra za sherehe za miaka 59 ya mapinduzi ya Zanzibar. Taarifa za uchunguzi huo ziliwasilishwa kwa mamlaka husika kwa hatua zaidi, lakini pia ZAECA imechukua hatua mbalimbali za kurekebisha kasoro zilizobainika katika miradi hiyo kupitia taasisi husika. Aidha, ZAECA imefanya operation za siri na za wazi zenye lengo la kuibua na kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha za umma na kuchukua hatua ikiwemo kushauri namna bora ya kuweza kudhibiti mianya hiyo. Miongoni mwa maeneo ambayo ZAECA imefanya operation hizo za wazi kabisa ni kama ifuatavyo: pamoja na kushiriki katika udhibiti wa fedha katika mashindano ya Kombe la Mapinduzi Cup, uuzaji na ununuzi wa karafuu, udhibiti na usafirishaji wa bahari, maana kwamba kupitia bahari lakini pia kupitia viwanja vya ndege, udhibiti wa mapato bandarini, udhibiti na utoaji wa huduma katika sekta za huduma. Tunaposema sekta ya huduma, moja kwa moja pale ambapo kunatolewa huduma kupitia taasisi za serikali, kwa mfano hospitali, masokoni humo na maeneo mengine ambapo mwananchi wa kawaida tumepata taarifa za uwepo wa malalamiko kwamba kuna viashiria vya rushwa na uhujumu uchumi. Kwa hiyo ZAECA imeweza kufika maeneo hayo na kufanya uchunguzi na kuchukua hatua zinazofaa. Eneo jingine ambalo ZAECA imetekeleza kwa kipindi hicho ni kutoa elimu kwa umma juu ya udhibiti na athari za rushwa kwa taasisi za serikali na wananchi kwa jumla. Katika kipindi hicho, ZAECA imeandaa jumla ya mikutano 30 na semina 33 Za uelimishaji wa madhara ya rushwa na hujumu uchumi Zanzibar. Katika uelimishaji wa madhara ya rushwa na hujumu uchumi Zanzibar katika maeneo tofauti ya Unguja na Pemba. Pia ZAECA imeshirikiana na klabu 10 za wapinga rushwa katika skuli za sekondari na msingi kufanya vipindi vya radio na television pamoja na kuwasilisha taarifa na kutoa elimu za rushwa za hujumu uchumi kupitia mitandao ya kijamii. Nadhani sote hapa mashuhuda, ZAECA imekuwa kila mara ikitoa taarifa za masuala ya rushwa na hujumu uchumi, lakini pia taarifa mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii kwa lengo lile lile tu kuzuia vitendo vya rushwa na hujumu wa uchumi. Kazi zinazoendelea kufanywa kwa sasa na mamlaka ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi. Haya yote niliyoeleza ni kazi ambazo ZAECA imezifanya kwa kipindi cha miezi 4. Sasa kwa sasa mamlaka ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi inatekeleza kazi zifuatazo. Kwa sasa mamlaka ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi imejikita zaidi kwenye kudhibiti vitendo vya rushwa na hujumu uchumi kwa lengo lile lile kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa tunavidhibiti katika hatua ya awali ili visije kuleta athari hapo baadaye kuanza kufikishana mahakamani na sehemu nyingine. Na hii ndio lengo kuu la kuanzishwa kwa taasisi ya mamlaka ya kuzuia rushwa na hujumu uchumi. Kazi kubwa au jukumu kubwa la mamlaka ni kuhakikisha kwamba inadhibiti kabla athari hazijatokezea na kuweza kuathiri serikali, lakini pia kuathiri wananchi, tukiwemo na sisi hapa miongoni mwa hawa wananchi. Sasa katika kudhibiti vitendo hivyo, ambao ndio jukumu lake kuu mamlaka ya kuzuia rushwa na uchumi inafanya kazi zifuatazo kwa sasa. Kwanza, kufuatilia fedha za serikali zinazoingizwa katika miradi ya maendeleo na zile zinazoingizwa katika matumizi ya kawaida ya taasisi, maana kwamba zile other charges, yani OC, kwa lengo la kuzuia ubadhirifu wa fedha hizo unaoweza kujitokeza. Na kama mtapata taarifa kupitia makatibu wakuu huko na watendaji wengine wa serikali, nadhani watakupeni ushuhuda juu ya hili. Tupo huko tunafanya kazi ya kuangalia matumizi halisi ya OC, namna serikali inavyozitoa kila mwezi na namna zinavyotumiwa kwa mujibu wa utaratibu na malengo yaliyokusudiwa. Kuendelea kufuatilia miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa kwa fedha za Uviko 19 pamoja na miradi mingine ya serikali. Kama tunavyojua kwamba miradi iko mingi, lakini mingine tayari imeshakamilika, lakini bado inaendelea. Kwa hiyo ZAECA bado inaendelea na jukumu hilo. Kuzifuatilia taasisi za serikali na mashirika yenye makusanyo na matumizi makubwa ya fedha ili kubaini mianya ya upotevu wa fedha na ukiukwaji wa taratibu za kisheria. Maana yake nini hapa? Kwa maana kwamba sasa hivi ZAECA ipo kwenye kufuatilia hizi taasisi kubwa za serikali ambazo zinakusanya fedha nyingi kutokana na utendaji wao wa kazi, lakini pia zina matumizi yao makubwa. Lengo kubwa ni kuona je, zile fedha ambazo wanazokusanya zinazoingia katika mashirika yao na taasisi zao hizi zinatumika vile ambavyo ilivyokusudiwa. Miongoni mwa maeneo ambayo tayari ZAECA tupo ambapo tunafanya kazi huko kwa ajili ya kuchunguza hizo fedha ni kama ifuatavyo: Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Maji na Nishati ZURA, Shirika la Bandari Zanzibar, Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA, Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Zanzibar ZIPA, Taasisi ya Viwango Zanzibar ZBS, Mamlaka ya Viwanja vya Ndege ZAA, Shirika la Umeme Zanzibar ZECO, Shirika la Biashara Taifa ZTC, Mamlaka ya Maji Zanzibar ZAWA na mabaraza ya miji na manispaa. Sote mashuhuda hapa katika ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu ya serikali, miongoni mwa maeneo ambayo aliyaona kwamba yana mapungufu makubwa ya ukiukwaji wa taratibu ni maeneo haya. Kwa na sisi ZAECA tukasema hapana, tusisubiri ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ndo aje atuambie, alafu sisi tuanze kumsikiliza yeye au kusikiliza ripoti zake kwa kuzifanyia kazi. Tumesema tunaendelea na ripoti zake zile, lakini na sisi tunakwenda kukagua huko mapema na kuweza kuchukua hatua zinazofaa. Na kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya kuzuia rushwa na uchumi, mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi imepewa mamlaka ya kuchukua hatua kwa chochote kile ambacho kitakachobainika. Kwa mujibu wa sheria ya kifungu cha 13 ukiangalia, nimepewa mamlaka makubwa zaidi ya kuweza kumwita hapa mtu yoyote, kumhoji na kuchukua hatua za kuweza kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, ikiwemo kuwafikisha watuhumiwa wale ambao tukabainika wana tuhuma za rushwa na uhujumu mahakamani. Lakini pia mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi kwa sasa inafuatilia ujenzi wa masoko ya Jumbi, Mwanakwerekwe na Chuini, ambapo mnamo tarehe 25 mwezi wa 11 2022 ZAECA ilifanya kikao na wahusika na wasimamizi wa masoko hayo.
ili kuhakikisha kwamba ujenzi wake unafanyika kwa kiwango pasipo kujitokeza changamoto zozote. Tunashuhudia baadhi wakati wakandarasi hawa na kampuni ambazo zinapewa kazi za ujenzi wa hizi huduma za kijamii, kwa hivyo majengo haya hawafanyi inavyotakiwa. Kwa hiyo katika hatua za awali tukasema hapana, tusubiri mambo yaharibike. Katika hatua za awali kabisa tumeshawaita hawa na kukubaliana maeneo muhimu ya kuwafanyia kazi. Lakini pia hivi karibuni tumekwenda tena kuangalia katika hatua za awali, na yani pia waandishi wa habari mashuhuda, nendeni mtaona huko kazi inaendelea. Na sisi ZAECA tupo katika hatua za awali kuchukua hatua, sio kwenda kukagua tu, lakini kuchukua hatua pale ambapo tutabaini kwamba kuna mapungufu ya kitaalamu. Eneo jingine ambalo mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi inaendelea kulitekeleza ni kuendelea kutoa elimu ya rushwa na uhujumu uchumi kwa taasisi za serikali na wananchi kwa ujumla kwa kutumia njia mbalimbali za uelimishaji. Sote tunashuhudia hili na kulifanya kwa kiwango kikubwa sana. Lengo kubwa ni kudhibiti. Utakapompa elimu mwananchi, maana yake kwamba atakuwa na uwezo wa kutoshiriki kutoa rushwa, lakini pia na yeye atakuwa ni mwalimu mzuri wa kuweza kutufikishia sisi taarifa za kuweza kuchukua hatua zinazofaa kwa zile taarifa ambazo zinahusiana na masuala ya rushwa na uhujumu uchumi. Aidha, ZAECA inaendelea kufuatilia mifumo mbalimbali inayotumiwa na taasisi za serikali katika ukusanyaji na matumizi ya fedha za umma. Kama mnafahamu waandishi wa habari kwamba sasa hivi serikali inakwenda kwenye mifumo katika ulipaji wake wa fedha juu ya huduma mbalimbali ambazo inazitoa. Mifumo hii kila taasisi imewekewa mifumo yake na imejitengenezea taasisi yake. Tumebaini kuwepo kwa viashiria vya upotevu wa fedha katika maeneo hayo, ambapo baadhi ya watumishi na baadhi ya wananchi wamekuwa wakiingilia mifumo hiyo pasipo kuzingatia taratibu za sheria na badala yake kukwepesha mapato ya serikali. Tunazo kesi hizo na tunaendelea na ukaguzi wa mifumo katika taasisi mbalimbali. Na hapa naomba nitoe wito sana kwa viongozi lakini pia na watendaji wa serikali kuhakikisha kwamba wanasimamia hii mifumo, kwa sababu sasa fedha zote zinapitia kupitia mifumo. Kwa hiyo viongozi wahakikishe kwamba wanasimamia na kupata taarifa za kila siku juu ya mapato yanayoingia katika hiyo mifumo ili kuoanisha na fedha halisi ambayo iliyopo. Tumebaini baadhi ya watu wana forge document ambapo ukiifuatilia fedha benki hakuna hizo fedha. Sasa inakuja yote kwa maana kwamba baadhi ya viongozi na wasimamizi wa mifumo hawafanyi ufuatiliaji, ile reconciliation hawaifanyi. Hatima yake mpaka ZAECA twende sisi tukafanye, ndipo tuanze kuwashtua na kuchukua hatua. Kwa sasa nitoe wito kwa viongozi na wasimamizi wote wa mifumo kuhakikisha kwamba wanafanya reconciliation kila siku ili kubaini mianya kama mfumo umeingiliwa na watu wengine. Lakini pia kufuatilia na kufanya uchunguzi wa taasisi za kiraia, kwa maana kwamba NGOs, kwa lengo la kubaini matumizi yao ya fedha kwa mujibu wa katiba zao. Na hapa ni eneo jingine kubwa sana ambalo kwa mujibu wa uchunguzi na taarifa ambazo tunazipata kila siku katika hizi NGOs mbalimbali kumekuwa kuna upotevu mkubwa wa fedha ambao wakati mwingine unawahusisha wale viongozi. Tunazo kesi nyingi hapa ambazo tunazifanyia uchunguzi na kuchukua hatua kwa wale ambao watakabainika kuhusika na tuhuma hizo. Sasa niwaombe tu, na hapa tayari tumekaa karibu na mkurugenzi wa NGOs ambaye ni msajili wa NGOs, ambaye yeye tunakaa naye na tunashirikiana naye kuhakikisha kwamba tunaanza kuzifanyia uchunguzi hizi NGOs ili fedha ambazo zinaingizwa, wakati mwingine fedha zinatoka nje, wanaingiziwa wao billions of money. Ukiulizia fedha hizi tena zinaletwa kwa matumizi maalum au malengo maalum juu ya ujenzi, pengine huduma ya kijamii, lakini hatima yake fedha zile hazifanyiki au hazitumiwi kwa malengo yaliyokusudiwa. Kwa huko tupo kwa lengo la kuangalia namna fedha zile zinavyotumiwa. Kufuatilia utoaji wa huduma mbalimbali kwa wananchi ikiwemo afya, elimu, masoko, usafirishaji, uvuvi, kwa lengo la kubaini viashiria vya rushwa na uhujumu uchumi. Hapa sasa ZAECA inakwenda kumgusa mwananchi moja kwa moja ili kuhakikisha kwamba anapata huduma inayostahiki pasipo kuwepo na usumbufu wa vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Sote mashuhuda tutashuhudia na mengine tushaanza kufika huko pale ambapo kuna tuhuma. Mfano bandarini hivi karibuni nimesikia kwamba wananchi tulipata taarifa wanalalamika juu ya kupanda au kupandishwa ticket bei zile kinyume na utaratibu wa bei iliyowekwa na serikali. ZAECA tumekwenda pale na tumefanya operation na kuwakamata watu 7, na bado tunaendelea na uchunguzi wa tuhuma hizo, na uchunguzi utakapokamilika tutawapeleka mahakamani. Lakini sio hapo tu, huduma mbalimbali hospitali humo tunapata taarifa hizo katika utoaji wa huduma mbalimbali za serikali, shuleni huko vipo viashiria hivyo.
Kwa tunakwenda huko kwenda kudhibiti, kumgusa mwananchi moja kwa moja ili mwananchi apate na afaidi matunda ya mapinduzi ya Zanzibar pasipo kutakiwa kutolewa rushwa na vitu vingine. Mafanikio katika kipindi hicho cha miezi minne kuanzia Septemba hadi Disemba 2022, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA imepata mafanikio mbalimbali. Licha ya hayo ambayo tuliwaeleza hapo nyuma, lakini miongoni mwa mafanikio mengine ambayo mamlaka imeyapata ni kama ifuatavyo: kujenga mashirikiano ya karibu sana na taasisi za haki jinai ikiwemo ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Kwa kweli tunafanya kazi kwa karibu mno na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, na pale ambapo uchunguzi wetu haujakaa sawa, wao ndio wana jukumu la kutuongoza sisi ili kufikia hatua iliyokuwa nzuri kukamilisha jalada na kuliwasilisha mahakamani. Na ndio maana utabaini kwamba katika kipindi hichi majalada mengi 14 yamewasilishwa mahakamani. Zote hizo ni mashirikiano yaliyopo baina ya DPP, jambo ambalo kikweli halikuwahi kutokezea ndani ya kipindi cha miezi minne kuweza kuwasilisha majalada mahakamani 14. Ni mafanikio makubwa mno ambayo yote haya yanatokana na jitihada za ZAECA, lakini pia jitihada za mashirikiano kati ya ZAECA na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka. Lakini pia jeshi la polisi, tumekuwa na ushirikiano karibu sana na jeshi la polisi. Pale ambapo tunahisi kwamba kuna kesi na wahusu wao tunawapelekea, na kesi ambayo inatuhusu sisi wanatuletea mafaili kwa lengo la kuyachunguza. Lakini pia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, nayo pia ni sehemu ambayo tunafanya mashirikiano makubwa mno, na mara kwa mara tunabadilishana utaalamu, kwa maana kwamba sisi tunapata ishu kubwa tunahitaji utaalamu, tunawachukua wao, na wao kama wanapata ishu kubwa ambayo inatuhusu sisi, basi wanatuita kwa lengo la kushirikiana kuhakikisha kwamba tunafanikisha majukumu yetu vizuri. Lakini pia pamoja na mahakama, kwa sababu mahakama wao ndio wanaosikiliza kesi zote ambazo zinazotoka kwa mkurugenzi wa mashtaka kufikishwa kwao. Miongoni mwa mafanikio mengine ambayo tumeyapata ni pamoja na viongozi wa serikali na wananchi kupata uelewa juu ya uwepo na utendaji kazi wa ZAECA katika kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, ambapo ZAECA imefanikiwa kupata ushirikiano mzuri kutoka kwa wananchi. Jitihada zote zinazofanywa na ZAECA katika kutoa elimu imesaidia sasa wananchi kuleta malalamiko yao, kuleta tuhuma na taarifa mbalimbali kwa ZAECA, na ZAECA imekuwa haidharau taarifa yote ambayo itakayowasilishwa kwa kuweza kuichunguza na kuchukua hatua. Lakini pia mafanikio mengine, ZAECA imepata jengo jipya kwa sasa. Kwa sisi la kwa jipya kwa sababu kule tulipokuwepo na sasa ni tofauti. Kwa hiyo tumepata jengo jipya ambalo hili ambalo tupo sasa hivi sote tunaliona, ambalo kiujumla tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye yeye kutokana kama ni muumini wa kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi ametupatia jengo hili ili kufanya kazi yetu vizuri. Na kiujumla kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwa sasa tunafanya kazi vizuri katika jengo hili na tupo katika hatua za kurekebisha zile kasoro ambazo zipo ili kuhakikisha kwamba tunafanya kazi yetu vizuri na tunakaa katika utulivu na kufanya kazi vizuri. Kwa hapa naomba tutoe shukrani za kipekee kwa Mheshimiwa Rais. Kwa kweli ni jambo kubwa mno kwa mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi kwa kipindi cha miaka takriban 10 hili halikufanyika, limefanyika leo. Kwa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Shukrani. ZAECA inatoa shukrani za dhati kabisa kwa uongozi wa Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, chini ya usimamizi wa Mheshimiwa Waziri Harun Ali Suleiman na Katibu Mkuu Bi Mastura Mosi Kassim, kwa usimamizi wao mzuri na maelekezo mbalimbali ambayo kikweli yametusaidia sisi ZAECA kupata mafanikio mbalimbali, na tunatarajia kwamba kupata mafanikio mbalimbali chini ya usimamizi wao uliotukuka zaidi. Wito. ZAECA inatoa wito kwa viongozi na watendaji wa serikali takriban wote kuweza kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na kusimamia matumizi ya fedha za umma katika taasisi zao. Aidha, ZAECA inaomba kuendelea kutoa mashirikiano katika kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi kupitia viongozi hao ili kufanikisha azma ya serikali ya kuondosha vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi ndani ya serikali. Pia ZAECA inawashukuru na kuwaomba tena wananchi wa Zanzibar na wananchi wote kwa jumla ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuendelea kutoa mashirikiano na mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi kwa kupiga simu ya bure namba 113 kwa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi ambazo zitasaidia sana kupunguza vitendo vya rushwa na kuondosha kabisa. Lakini pia kupitia ule mfumo wa Sema na Rais SNR, ambapo kijumla taarifa zikiwasilishwa kule ZAECA tunazipata moja kwa moja na tunaweza kuzifanyia kazi. Mwisho kabisa nitoe wito Kwa wote kabisa kwamba kataa rushwa kwa vitendo. Sote kabisa tukatae rushwa kwa vitendo, sio kwa kusema mdomoni, kwa maana kwamba kutoa taarifa pale ambapo unapohisi kwamba kuna viashiria vya ubadhirifu wa fedha za umma. Wakati mwingine kuna vitu vinafanyika huko havihitaji utaalamu. Kwa mfano kwenye miradi hii ya maendeleo, wewe mwananchi wa kawaida unaona sasa mradi unasuasua kwa kipindi kirefu sasa hauendelei, au wakati mwingine unauona sasa kwamba hauko strong. Sio lazima kuwa mtaalamu, basi toa taarifa. Na katika hili vile vile naomba nitoe taarifa rasmi kwamba mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi kwa sasa ina ofisi zake katika mikoa yote ya Zanzibar. Kwa upande wa Pemba tupo pale maeneo ya Chake Chake pale mjini kabisa, lakini pia kwa upande wa kaskazini Pemba tupo maeneo ya Kinyasini, lakini kwa hapa mjini tupo hapa katika jengo hili, lakini pia kwa upande wa mkoa wa kaskazini tuko Gamba pale, lakini pia kwa mkoa wa kusini Unguja tuko maeneo ya Tunguu. Kwa sasa tumo katika ofisi ya mkoa pale ya kusini, lakini karibuni tutasogea mbele zaidi pale, tutaona bango letu, tutafungua ofisi yetu pale pale kwa kusini. Lengo kubwa ni kufikisha huduma kwa wananchi ili wananchi waweze kutoa taarifa hizi kwa haraka zaidi. Baada ya yote hayo, nawashukuru sana waandishi wa habari kwa kweli kwa kunisikiliza, lakini pia kutusaidia katika vita hii ya mapambano dhidi ya rushwa na uhujumu uchumi. ZAECA iko imara na ZAECA iko imara katika kuhakikisha kwamba inadhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi kwa hali yoyote ile. Naomba kwa asante sana kwa masuala yenu. Kijumla yote haya ni sehemu ya kuboresha utendaji kazi wa ZAECA. Sisi tunafurahi sana mkitupa challenge, na hii ni sehemu ya kutufikisha sisi taarifa. Na nyinyi tunapenda mnapotupa taarifa hizi kwa mtazamo huu, tunakutana kama hivi, lakini pia nanyi msichoke mnapoyaona hayo tuleteni na sisi tunaahidi kwamba tunafanyia kazi na tutakupa mrejesho kwa kile ambacho tutakachokibaini. Nianze kujibu masuala hayo kwa taratibu ufuatavyo. Swala la kwanza niliulizwa kuhusiana na kutokea changamoto wakati kesi zile tunapokamata watu labda viongozi wa serikali, nadhani swala lake linalenga huko kuambua tuache. Naomba niseme wazi na niwe mkweli, na Mungu ananishuhudia hapa mimi nilipo. Tangu niingie hapa niteuliwe kuwa nafasi ya mkurugenzi mkuu wa ZAECA kwa kipindi cha miezi 4. Mimi ni Muislamu, nasema kweli, sijawahi kupigwa simu na kiongozi yoyote wa serikali ya kutaka jambo lolote, ama niliachie au niache nisimpeleke mahakamani. Na ndio maana kila siku nakaa namshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar. Yote haya yanatokea kutokana na jitihada za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, na sote mashahidi, Rais wa Zanzibar ni mkali katika haya. Kwa hiyo hakuna mtu yoyote anakuja kunifesi mimi. Waulizeni wasaidizi wake. Hakuna hata mtu mmoja anakuja kunifuata mimi kwa maana kwamba kutaka kumwachia mtu wake au vinginevyo. Na mimi nimepewa mamlaka ya kuchunguza, na endapo nitaona kwamba kuna issue ya msingi basi nitapeleka mahakamani, na endapo nitaona kwamba udhaifu wa pengine ushahidi hauko vizuri, nitachukua hatua kwa mujibu wa sheria ya mamlaka. Kwa hiyo niseme wazi kwamba sijapigiwa simu au sijapewa maelekezo na kiongozi yoyote juu ya kutaka ufafanuzi au kuachiwa huru kwa mtu yoyote. Lakini la
Iko sawa. Kila mchina sema.
pili, matayarisho ya matamasha, maadhimisho mbalimbali haya, kuna taarifa kwamba hii ni taarifa kwetu sisi, hii ni taarifa, na maana nikasema kwamba na nyinyi ni sehemu ya jamii na mna nafasi kubwa ya kutufikisha sisi taarifa. Kwa kwanza nishukuru sana kwa kutupa taarifa, na hii nakuahidi kwamba tutaifanyia kazi. Kikweli nikiri, hatujafika huko katika maeneo ya matamasha na maeneo hayo, lakini ndio tupo, tunajua kwamba tunakwenda. Hatua hii ambayo tunaipiga ni kubwa mno. Ukiangalia huu uchunguzi unaofanya, ishu ya uchunguzi wa fedha, niwape taarifa kwamba ni ngumu mno, tofauti na vile ambavyo tunavyofikiria, kwa maana kwamba inachukua muda mkubwa kupitia document moja hadi moja. Wakati mwingine tunaenda kuchukua document katika taasisi za serikali huko kwa gari, Kenta inatupatia document za serikali na sisi tunaipitia document moja hadi moja kuhakikisha kwamba tunapata ushahidi, kwa sababu hapo unafanya uchunguzi lazima upate ushahidi ambao utakuwezesha sasa kwanza DPP kuridhia, lakini baadaye kuridhia kupeleka mahakamani. Kwa hiyo tupo katika hatua hizo kama tulivyoeleza, ni mipango yetu, lakini na huko nako tutafika, na tunashukuru kwa taarifa hii na muahidi kwamba tutafika huko katika maeneo ambayo ameyataja. Lakini nimeulizwa hapa kuhusiana na issue ya Tunguu.
Kuna tuhuma kwamba kuna askari wa kikosi cha JKU walikamatwa na masuala ya uhujumu uchumi na ubadhirifu. Nitoe taarifa kwamba ni kweli ZAECA tulishiriki kwenye operation ile, na kikweli tupo katika hatua za mwisho kabisa za uchunguzi wa tuhuma hizi. Nadhani tukifuatilia vyombo vya habari karibuni tu tutakuja kusikia nini ambacho pengine hata haifiki mwezi tutakuja kusikia nini ambacho kinachoendelea. Lakini yote haya kwa sababu jalada lipo kwa mkurugenzi wa mashtaka, kwa yeye sasa ndiye ambaye anatoa maelekezo kwa nini kipi tufanye na turekebishe kitu gani. Sisi tumeshakamilisha, kwa hiyo mkurugenzi wa mashtaka anaendelea na kutuelekeza sasa nini cha kufanya. Kwa hiyo hii kweli ipo. Na aliambiwa kwamba kuna kigogo hapo kwa mujibu wa taarifa, kuna kigogo. Kwa hiyo tutaona hapo baadaye, je, kuna vigogo hakuna, tutakuja kutoa taarifa rasmi kupitia mitandao ya kijamii na lakini taarifa zetu zile za kawaida pale ambapo tunawafikisha watu mahakamani, iwapo DPP akiruhusu kwamba watu wafikishe mahakamani. Lakini eneo la nne ni mashirikiano ya ZAECA na jeshi la polisi. Hapa naomba nitoe ufafanuzi kwamba, na nimeshatoa, niendeleze tu kutoa hicho. Kikweli ZAECA sasa hivi ni tofauti na ile ambapo pengine zamani tulikuwa tunapata taarifa kwamba ZAECA ina ugomvi na taasisi fulani. Na of course ulikuwa sio ugomvi, kidogo tu na tofauti. Unajua vyombo hivyo wakati mwingine hata taasisi tu binadamu, mtu na mtu anatokezea, lakini haikuwa kwamba ni mgogoro. Lakini kwa sasa ZAECA ipo karibu mno na jeshi la polisi. Na hata nikiri kwamba kamishna, kama nilivyoeleza, tunawasiliana kila wakati na kamishna pale ambapo tunahitaji hata utaalamu. Tunapohitaji wataalamu wakati mwingine tunawachukua, tunashirikiana nao ili kutuongoza, kutusaidia pale ambapo tunahisi kwamba sisi hatuna wataalamu hao. Kwa hiyo mashirikiano ya jeshi la polisi na ZAECA yako vizuri mno kwa sasa, na na imani kwamba yataongezeka zaidi. Na yote haya kwa sababu tunaona Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anavyoumwa na haya mambo. Kwa hiyo kila mmoja sasa anawajibika kwa nafasi yake kuhakikisha kwamba vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi havitekelezwi. Lakini kakangu Faruk, je, vigogo kuhusiana na hatua za ripoti za CAG, na hasa hapa aliwataja kwa mfano issue ya Wizara ya Mawasiliano. Nadhani sote mashuhuda. Mkifungua peji ya ZAECA sasa hivi hapo, mkifungua wale watu ambao waliofikishwa mahakamani, miongoni mwao ni hawa. Kesi hii iko mahakamani na inaendelea kule mahakamani. Na ukifuatilia mahakamani kule wakati wote ilikuwa inatajwa tajwa, huu takriban ni mwezi wa pili sasa. Sasa kuanzia nadhani wiki mwezi huu rasmi mpango kwa ajili ya kusikilizwa. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi kakaangu Faruk kwamba wale wote waliotajwa katika ripoti zile hatua zimechukuliwa. Na ndio maana katika taarifa yangu kule nilisema kuna majalada mbalimbali ya kesi yapo, tunayo, wakati wowote tutawafikisha kwa mkurugenzi wa mashtaka. Pengine miongoni mwa hawa ambao unawasema wamo humo, lakini kuna wengine tayari wako mahakamani kama hawa issue ya mawasiliano tayari wako mahakamani kule. Ukifuatilia mahakamani kule tutapata taarifa, hata wanasheria wetu hapa wapo, unaweza kupata taarifa juu ya mwendelezo wa hiyo kesi, ukajua nini kinachoendelea huko. Kwa zote ni jihada kuhakikisha kwamba hatuangalii mtu mdogo wala mtu mkubwa, yoyote ambaye atakayehusika basi atapelekwa mahakamani. Hii tayari bilioni 4 hatua za tumeshasema. Na hii ripoti kama nilivyosema kuna hatua nyingine mbalimbali. Naamini mkiwafuata makatibu wakuu au taasisi zile ambazo zimetajwa katika ripoti hizi, mkiwauliza, je, ZAECA kwa upande wako wewe hapa, nendeni kaulizeni huko, wamechukua hatua gani? Mimi wewe umetajwa hapa katika ripoti ya mdhibiti, ZAECA wamefika hapa? Waulizeni hilo swali. Na kama wamefika wamechukua hatua gani? Mtaambiwa. Kwa kweli tumefika kote Zanzibar nzima mote, ripoti ile halmashauri inatuhuma sio zote tumezifanyia uchunguzi kwanza zote. Imagine, sio kazi ndogo. Kwa kipindi cha miezi 4 tuhuma zile, tabu lote lile zote, baada ya kuzifanyia uchunguzi. Maana uchunguzi unahusisha nini? Maana mle mna documents zimetajwa, upitie nyaraka baada ya nyaraka, uende sehemu tofauti ufanye uchunguzi wa kitaalamu, hatimaye unapata conclusion kwamba kweli huyu kafanya au huyu hakufanya. Kwa tumefanya hivyo. Kwa muone kwamba hichi kipindi cha miezi 4 ni kipindi kikubwa kidogo mno, lakini kazi ilikuwa ni kubwa mno ambayo tumefanya ZAECA. Kwa kweli tunastahili pongezi. Mtu hapongezi, lakini kwa hili tunastahili pongezi. Sisi wenyewe tunasema kwamba tunastahili pongezi kupitia zile ripoti ambayo pengine mdhibiti na mkaguzi mkuu sababu amefanya pengine mwaka mzima ile. Sisi tumefanya ndani ya miezi 4 tayari tunazo. Na hatua tumezichukua kama tunavyoeleza hivi. Swala jingine ni ticket operation ile ambayo tulifanya pale bandarini juu ya wale ambao Wanahusika na masuala ya kupandisha bei tiketi za usafiri hasa za boti hizi, ambapo tulikamata watu 7 na taarifa zake hizi nadhani sote ni mashuhuda, tumezitoa katika vyombo vya habari, Mawio umetoa, lakini mitandao ya kijamii tumetoa, lakini pia ziko. Na nini kinachoendelea? Je, makampuni binafsi pengine, je, wao vipi? Kikweli tunafanya uchunguzi na kikwambieni tu mwende mkaulizie nini ambacho tunakifanya. Na kupeni ushuhuda, mtoke hapa nendeni sasa hivi huko kunapohusika, huko ambapo wewe umekueleza kama mashirika, taasisi zile za pale bandarini, ZAECA wamefanya nini? Watakwambieni. Watakwambieni hatua ambayo ZAECA imeshachukua, hatua ya awali. Sio kufikisha watu mahakamani tukasema ndio imekwisha. Kuna hatua za awali tumeshazichukua, nendeni kaulizeni huko, mtaambiwa. Kwa hiyo hatua zinaendelea za uchunguzi, na pale ambapo utabaini kwamba hawa wamehusika bila hiana, bila huruma. Na hii wananchi waelewe, bila huruma, umekiuka utaratibu, sisi tutakuchukulia hatua. Hata kama shilingi 10 umeiba, sisi tutakuchukulia. Lengo kubwa ni kudhibiti hivi vitendo, na kama tunajafanya hivyo hatuwezi kudhibiti hivi vitendo. Na nitoe taarifa. Wakati mwingine tunapata taarifa kwamba hao vidagaa, mapapa, kama ile swala ambalo liulizwa. Na nikupe siri moja katika masuala ya kisheria, kama kuna wanasheria hapo watanisikiliza vizuri. Wakati mwingine unaweza kufanya uchunguzi ukabaini vitu vikubwa zaidi. Lakini kwenye kupata evidence sasa lazima uende mahakamani na ile evidence. Inawezekana umempeleka mtu mahakamani pengine kwa 500,000, mkahisi kwamba labda pengine kwenye uchunguzi huku tumebaini kuna upotevu mkubwa wa fedha, lakini ule wenye ushahidi ndio ambao tunauchukua tunapeleka mahakamani. Kwa hiyo sisi hatuachi kitu. Wale ambao tuliwakamata pale bandarini watu 7, uchunguzi unaendelea na hatua za awali nyingine tumeshazichukua kupitia taasisi zile husika ambazo zinatoa ile huduma, lakini pia taasisi za serikali, ziko taasisi za serikali pale nazo pia tushachukua hatua kuhakikisha kwamba kila mmoja awajibike, sio ZAECA tu mpaka aje ZAECA ndo akuhimize wewe au akushtue wewe kutekeleza majukumu yake. Kila mmoja atekeleze majukumu yake kwa mujibu wa sheria na maelekezo aliyopewa na serikali. Changamoto za ZAECA kijumla, kwa kweli mimi niseme wazi kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na ndio maana sikuweka eneo la changamoto. Mheshimiwa Rais alituahidi na aliahidi umma kwamba nitaifanyia marekebisho ZAECA, kuifanya ZAECA iwe ya kileo. Yale maneno yanakwenda na vitendo. Mheshimiwa Rais kwa kweli anatusikiliza na kikweli anatutimizia yale mahitaji yetu ambayo tunampelekea. Na pale pote ambapo kuna changamoto si Mheshimiwa Rais anatusaidia. Kutupa jengo hili si jambo dogo. Hili jengo linatumiwa na taasisi moja kubwa tu ambao wao walitaka walitumia ili kwa ajili investment kitega uchumi chao. Imagine bilioni ya fedha hapa serikali kwa ipati kwa kila mwezi kupitia hili jengo. Lakini Mheshimiwa Rais akasema hapana, hili jengo wapeni ZAECA. Sasa yote hayo ni namna gani Mheshimiwa Rais alivyokuwa karibu nasi, hataki tupate changamoto aina yoyote katika utekelezaji wa majukumu. Na ndio maana ile dhana kwamba kutuingilia, hakuna mtu anatuingilia. Kwa sababu Mheshimiwa Rais yuko imara, time zote anatumulika hivi, anatuangalia kuna nini huko. Kwa hiyo kikweli changamoto sisi hatuna, na ndio maana tunapata ujasiri. Niseme kabisa maafisa wangu na mimi mwenyewe napata ujasiri kupitia sheria ya ZAECA, lakini pia kupitia Mheshimiwa Rais, kwa sababu Mheshimiwa Rais ndiye ambaye kila siku anakemea vitendo hivi. Nashukuru sana. Labda utumiaji wa namba 113, hii namba ya bure ambayo kila mwananchi anaipata, ukipiga tu wakati wote unatoa huduma hiyo na unawasilisha taarifa wakati wote. Haina changamoto ya aina yoyote. Matumizi.
Trend ya watu kuitumia.
Wanapiga ya impact ya takwimu nadhani ya labda katika eneo hili namna gani, lakini katika zile taarifa ambazo zimewasilishwa kupitia ZAECA nyingi kupitia hizi simu 113, zile taarifa ambazo tulizosema 130 238 nyingi zimewasilishwa kwa staili hiyo, lakini kuna nyingine ambazo, na hicho ambacho nikisema sasa hivi, kama tulivyoona katika mpango wetu kazi, licha kwa wananchi wanatoa taarifa, lakini ZAECA na sisi tumejiongeza kwa maneno ya mjini kuwafata taasisi na viongozi wa serikali walipo. Tunakufuata ulipo, na nyinyi kama mna jumuiya yenu tutakuja tukufuateni. Je, mko salama waandishi wa habari huko? Kama hauko salama na nyinyi mjiandae kwa hilo. Kwanza nawashukuru sana kwa kweli bwana. Sisi hapa tunakaa karibu na afisa wetu wa habari. Kila siku naomba umekaa na waandishi wa habari na tushaandaa program maalum ya kuwakutanisha sisi sote waandishi wa habari Angalau kupeana hii elimu na of course tutapata taarifa ili kuwa kijiji kimoja. Bila nyinyi sisi hatuwezi kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo kwanza niwapongeze sana na niwashukuru sana waandishi wa habari. Kuhusiana na masuala ambayo yaliulizwa haya kuhusiana na rushwa ya ngono, kiukweli wananchi kijumla hapa wamekuwa wagumu kutoa taarifa, kwa sababu unajua issue ya ngono inahusisha watu wawili. Mtu wa tatu labda wewe umepata taarifa hiyo mapema kwa kweli, manake ukaweza kuifuatilia. Lakini kiujumla rushwa ya ngono inakuwa ni watu wawili, na mara nyingi inaenda kwa maridhiano. Sasa kama umesharidhia, bila shaka hapo ZAECA hawezi ukapata chochote. Lakini kijumla hapa kikweli hatujapata taarifa, ndio tupo katika eneo hili kulifanyia kazi, angalau kutoa elimu kwa umma namna gani ya kuweza kudhibiti hivi vitendo. Tunaamini kwamba pengine vipo ndani ya jamii, lakini pengine watu hawajapata uelewa tu wapi ambapo wanapaswa kuwasilisha taarifa hizi. Kwa hiyo ni eneo ambalo sisi wenyewe tumeliona kwamba ni eneo ambalo linahitaji umakini zaidi, na hasa katika kutoa elimu kwa wananchi juu ya kutoa taarifa za aina hii. Lakini la pili, wale ambao wametoa hatiani au wametuhuma hapa ZAECA, nitoa taarifa kwamba kwa mujibu wa sheria ya ZAECA, sheria namba 1 mwaka 2012, mamlaka ya kuzuia rushwa inamzuia mtumishi pale ambapo yani kutokwenda kazini, pale ambapo itakapobaini kwamba hapa sasa kuna tuhuma ya rushwa na hujumu uchumi ambayo mara nyingi tayari imeshafikishwa mahakamani. Na mkiichunguza ZAECA, taarifa zetu sisi tunazitoa baada ya watuhumiwa kufikishwa mahakamani. Tungekuwa tunatoa taarifa za kila siku ambazo tunazichunguza, naamini hapa ndani ya serikali pengine ingekuwa hakuna mtu. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi tunachunguza ZURA kwa mfano, au tunachunguza shirika fulani au mamlaka fulani au shirika la bandari. Maana unapochunguza maana nini? Umsimamishe mkurugenzi, umshiriki huyu, watoto wasimamishi. Kwa hiyo nadhani serikali kutakuwa kuna watu. Kwa sababu uchunguzi haukupi nafasi kusema huyu kafanya mpaka uchunguzi wako utakapokamilika. Sasa utasema yes, sasa hapa kwenye sheria, kwa wale wanasheria tunasema kuna prima facie case. Prima facie case kwamba hapa kuna viashiria au kuna mwelekeo, kuna kosa hili limefanyika. Na sisi bado hatumzui mtu. Hapo sasa tunapeleka faili kwa DPP. DPP akitoa authorization, hapo ndo tunapeleka mahakamani kule. Mahakamani ndio ambao tunatoa taarifa kwa umma kwamba huyu tunamtuhumu hivi na kesi kwa mahakamani, na tunatoa taarifa sasa kupitia taasisi na mamlaka husika. Sasa huyo ana kesi mahakamani, msimamisheni kazi. Nadhani mkikaa na watu wa utumishi wa umma kule, mtaangalia sheria za utumishi wa umma nazo pia zimetoa mamlaka kwa wakuu wa taasisi na viongozi kuwasimamisha watu kazi. Inawezekana pengine huko nako ndipo ambapo pengine watu wanasimamishwa kutokana na tuhuma mbalimbali. Kwa nako hii ni sehemu nyingine. Lakini kwa upande wetu sisi hatumtangazi mtu wala hatumsimamishi mtu kazi pale ambapo uchunguzi na faili yetu haijafikishwa mahakamani. Lakini kwa wale ambao wanaonekana hawana hatia, tunaandika barua kupitia DPP, tunamjulisha DPP kwa sababu kwa mujibu wa kifungu kile cha sheria ya utumishi wa umma kifungu cha 84 kimempa uwezo DPP, yeye ndio ambaye anatoa taarifa kwa taasisi ya serikali kwamba huyu mtumishi hana hatia, hata kama alikuwa akichunguzwa na taasisi nyingine yote, iwe jeshi la polisi, iwe mamlaka ya dawa za kulevya. Hii ni elimu nyingine nakupeni, sawa? Kwa hiyo kile kifungu kimempa mamlaka DPP, yeye ndio mwenye mamlaka hayo ya kusema sasa wewe au huyu hana hatia, kwa hiyo sasa taasisi husika imrejeshe kazini. Sawa jamani, eh? Nashukuru tumepata pongezi hapa kwa kiongozi hapo, mwandishi wa habari. Utajwa waziwazi na yule ambalo tunafafanuzi kwamba labda uchunguzi utajwa hadharani. Hatuwezi kutaja uchunguzi kwa sababu tupo katika hatua za uchunguzi na kama nilivyoeleza kusomeshwa kazi. Meli ya Mapinduzi, nadhani hii Mheshimiwa Rais yeye ndio mwenye mamlaka ya mambo yote hapa nchini. Tunaamini hivyo kwamba katika masuala yote administrative haya ya kiutawala yeye ndio msemaji nambari moja. Sisi ni wasaidizi wake wakuu. Na bila shaka yeye ameshatoa ufafanuzi juu ya swala hili, lakini ZAECA haichoki kuona kwamba pale ambapo kuna viashiria hivyo basi tutafanya uchunguzi. Majarida 11 tunayo katika hatua za uchunguzi. Hatuwezi kusema tumefikia hatua gani, lakini uchunguzi utakapokamilika tunatoa taarifa. Sisi bwana tumejipanga kutoa taarifa kwa umma, na ndio maana tunakuhitaji nyinyi sana mtufikishie taarifa hizi kwa umma, waone wananchi, waone ZAECA yao sasa inawasaidia Kuhakikisha kwamba mali zao, kwa sababu mali hizi si zetu sisi, mali zao za wananchi zinatunzwa vizuri kupitia ZAECA. Sasa inakwenda kuwatunzia mali zao, inakwenda kuwahifadhia mali zao. Lakini pia ZAECA, ukifanya tathmini ya jumla, ukiangalia sheria ya mamlaka ya kuzuia rushwa, ZAECA ni sehemu muhimu mno katika udhibiti wa uchumi wa Zanzibar. Yote ya mashirika, maeneo yote tunayokagua ni uchumi, ni fedha. Kwa hiyo endapo ZAECA tukifanikiwa kudhibiti huko, maana sasa Zanzibar kiuchumi itapiga hatua mbele, na kila mmoja akijua wajibu wake wa kuzuia vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, nadhani nchi yetu itapiga hatua za maendeleo. Uchunguzi wa miradi ya Mapinduzi iliyofunguliwa hivi karibuni na ile ambayo tuliikagua, je, hakuna rushwa huko na hatua gani zimechukuliwa? Na ndio maana hii nayo pia tunaomba tuwafikishie wananchi pia, sababu sisi hapa ni sehemu ya wananchi na nyinyi na jukumu kubwa la kuwafikishia taarifa hizi kwa wananchi. Kama tulivyoeleza, tumekagua miradi 59. Hili sio jambo dogo, na time ndani ya mwezi mmoja tumekagua miradi 59. Muone kama kazi zinafanywa. Tunaposema ZAECA ya sasa ni ZAECA ya mwendo kasi kama vijana wanavyosema, muone ndani ya kipindi cha mwezi mmoja kabla ya sherehe za Mapinduzi. Of course mwanzo kwa tulifanya ukaguzi wa miradi hii ya COVID na taarifa tulizowasilisha na hatua tumezichukua. Lakini hivi karibuni tumefanya tena miradi ya 59 kuikagua Unguja na Pemba, kote tumefika, na waulizeni huko. Mimi naomba kwamba muwe mashahidi wa huko. Je, ZAECA wamefika hapa? Je, ZAECA wamechukua hatua gani? Wamechukua hatua gani kama wewe mkandarasi? ZAECA amekwambia nini? Nendeni huko mtapata ushuhuda. Kwa kweli hatua tunazichukua, kwa sababu katika masuala ya ujenzi huu unapokwenda, sisi tunakwenda na wataalamu, tuna wataalamu wetu hapa. Tunakwenda kukagua kwa mujibu wa mkataba, kwa mujibu wa vielelezo. Umetakiwa ujenge kesi fulani, nondo iwe vipi, msingi uwe vipi, ndicho ambacho tunachokifanya. Muone kazi ambayo anafanya ZAECA. Floor iwe vipi, bati iwe vipi, namba ngapi, kila kitu tunakikagua. Muone kazi kubwa ambayo ZAECA inaifanya, na sisi tuwe mashuhuda haya kuwafikisha wananchi. Kwa hiyo hatua zinachukuliwa pale pale, kwa sababu mtu kashazidisha kidogo, alitaka kupunguza, alitakiwa ajenge pengine sentimita 10, yeye kajenga sentimita 8, pale pale ongeza. Na ndio maana sasa tunaona hii miradi inafunguliwa kwa furaha, na ile ambayo ina machangamoto tunakwenda nayo. Nikupe taarifa kwamba tunakwenda nayo. Ipo mingine bado inaendelea kujengwa, na kama mtakuwa mashuhuda pitieni na nyinyi mkaone. Je, ZAECA hawajapita hapa karibuni? Tupo sasa hivi tena. Licha tushafanya uchunguzi huo, lakini hivi karibuni piteni huko. Mtambua ZAECA wapo huko. Wanapitia kipengele baada ya kipengele cha mkataba. Muone namna gani tunataka kwenda kuidhibiti ubadhirifu na uhujumu wa uchumi. Warudishe kazini kesi ile, nadhani nimeshatoa ufafanuzi kwamba labda warudishe fedha, issue kurudisha fedha za wale ambao labda walichukua fedha alafu wakaonekana kwamba kwa namna moja pengine umetakiwa warejeshe hizi fedha. Hizi fedha ambazo tulizosema bilioni 3.5. Kwanza hicho sio jambo dogo. Naomba hii mueleze wananchi, naomba hii tena rasmi kabisa. Mueleze wananchi kwamba taasisi yao ndani ya kipindi cha miezi 4 imewarejeshea serikalini bilioni 3.5. Si jambo dogo hili. Wananchi lazima wajue kwamba sasa serikali iko makini ya Dr. Hussein Mwinyi. Sio jambo dogo. Sasa hii ni madeni mbalimbali ambayo pengine taasisi inadaiwa, ilipaswa kulipa, lakini watu wamekaa pengine mwaka mzima, miaka miwili hawalipi, au utakuwa ufanye kitu fulani wewe hujafanya. Sasa ZAECA tumepitia zile zote ambaye lipa, na hizi zitaongezeka. Tunaamini kwamba zitaongezeka kwa sababu hiyo uchunguzi ambao tunakwenda kufanya huko. Kwa wale ambao sasa tutaona kwamba wana tuhuma za kurejesha kesi, utaratibu upo wa mahakama. Kuna kitu kinaitwa plea bargaining ambacho kijumla hiki kinafanya DPP, na hii pia nanyi pia mpate kujua pia na kupata elimu ya sheria kidogo. Mimi kidogo nimesomea huko kidogo, sio sana kidogo. Kuna kitu kinaitwa plea bargaining ambapo kwa ukiangalia sheria ya mkurugenzi wa mashtaka imeweka hicho kitu katika tuhuma yote ambayo kuna tuhuma maalum ambazo zimewekwa mle. Wewe mtuhumiwa unaweza ukenda kwa DPP ukaweza kuomba kwamba mimi bana nilikosa, nilifanya kibahati mbaya, makosa maalum sio yote, basi naomba mimi basi nifanye hivi, nirejeshe hizi fedha. Kwa hiyo tunatoka sisi tunapeleka mahakamani, DPP anapeleka mahakamani. Kwa kule mahakamani kuna utaratibu wake maalum, baadaye unarejesha zile fedha kwa mujibu wa utaratibu wa kimahakama, upo kisheria kwa. Kwa hizo fedha zimerejeshwa kwa namna hiyo. Wale ambao ni madeni tumewaita. Na wakati mwingine sisi hatutumii nguvu. Tunawaita, tunawaambia unadaiwa wewe, kalipe fedha za serikali. Hilo pia hatuna mamlaka hayo, sheria yetu imetupa kufanya hilo. Tumeambiwa kule kwenye sheria ya mamlaka kuzuia rushwa kudhibiti kodi za serikali, kudhibiti fedha za serikali. Tunakuita tu. Na nashukuru sana. Naomba hili nitoe shukrani sana kwa wananchi pamoja na wafanyabiashara na kampuni mbalimbali. Kikweli wametupa mashirikiano makubwa, na pale ambapo kuna tuhuma kama hizo, tukimuita mtu tu basi hakika anakwenda kulipa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo hizo fedha zimerejeshwa kwa mtazamo huo. Mandate ya kufikisha mahakamani watuhumiwa ZAECA. Kwa mujibu wa sheria yetu ya ZAECA namba 1 mwaka 2012, hatuna mamlaka hayo sisi. Na sio sisi tu. Takriban taasisi nyingi hizi. Kwa sababu gani? Na hii muione na kupenda elimu nyingine. Katika misingi ya utawala bora, haiwezekani wewe uchunguze, wewe ukamate, wewe upeleke mahakamani, wewe jaji. Hiyo misingi ya utawala bora haipo. Na ndio maana Mheshimiwa Rais akazipa nguvu hizi taasisi za utawala bora, ikiwemo sisi ZAECA, CAG. Unaona utaratibu wa utawala bora? CAG anafanya nini? Anakagua. Hachunguzi. Anakagua. Akishakagua anazipeleka kwenye taasisi husika, baraza la wawakilishi na Mheshimiwa Rais. Halafu sasa Mheshimiwa Rais akiona inafaa sasa anazipa taasisi nyingine kama sisi ZAECA. Sisi tumekuwa hadharani pale. Na nyinyi chunguzeni. Lengo ni nini? Kuhakikisha kwamba haonewi mtu. Ile misingi ya utawala bora inasimamiwa. Ingekuwa Mheshimiwa Rais hazingatii misingi ya utawala bora, ile ripoti ya CAG tu yeye mwenyewe angechukua hatua. Lakini anasema hapana, ZAECA kwanza chunguzeni, halafu nipeni mrejesho, ndipo hatua zichukuliwe. Kwa yote katika kulinda misingi ya utawala bora. Kwa lakini pia nakupa elimu nyingine, DPP amepewa mamlaka kisheria kutokana na sheria yake kumpa taasisi yoyote mamlaka ya kusimamia uendeshaji wa kesi mahakamani. Tunashuhudia hapo uhamiaji wana prosecute pale mahakamani. Kuna taasisi nyingine wakiona kwamba okay, sasa hivi wewe ushakuwa uko fit katika eneo hilo, basi nenda kafanye kazi. Wakati mwingine mnashirikiana pamoja, wakati mwingine anakupa mamlaka hayo kwa maeneo maalum. Kwa hiyo sisi bado tumeona kwamba tufanye ile misingi ya utawala bora. Sisi tuchunguze, alafu tupeleke kwa DPP tukosolewe ili tuweze kujirekebisha na kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hayo machache, niendelee kuwashukuru sana waandishi wa habari, msichoke, msituchoke ZAECA. Angalau katika mnapokwenda huko basi angalau muweze kuisema ZAECA. Lengo kubwa ni kudhibiti vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Naamini sote kwa pamoja tukishirikiana vitendo vya rushwa vitaondoka na tutafaidika sote. Leo hii huduma nzuri inapotolewa na taasisi zote za serikali, maana hata wewe unaipata hiyo. Leo Mnazi Mmoja anatoa huduma bila rushwa, maana familia zetu na wao watapata huduma vizuri pale. Sasa hivi mahospitali yanajengwa, kwa hiyo lazima tushirikiane kupambana na vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi. Asante sana kwa kunisikiliza.